Ya kitu walichopatiwa ummati Muhammad, umma wengine hawakupatiwa, ni siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa ni siku yetu tulohusishwa sisi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wengine hawakuwa na siku ya Ijumaa, na fadhail zilokuweko ndani ya siku ya Ijumaa umma walotanguliwa hawakupatiwa fadhaili kama hizi. Kwa hivyo katika baraka ya ummati Muhammad ni kupatiwa siku ya Ijumaa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi yake iliyokuwa sahihi asema, adalla Allahu anil jum'ati man kana qablana, Mwenyezi Mungu aliwapoteza na Ijumaa wale walokuwa kabla yetu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwapatia umma walotangulia kabla yetu siku ya Ijumaa, wakaghafilika nayo, wakasahaulishwa, wakawa wao hawana Ijumaa. Hii Ijumaa tukaekewa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakana lilyahud yaumu sabti, Mayahudi wakapatiwa Jumamosi, Sabato. Mayahudi wakaichukua Jumamosi na wakaishika na wakatoa hoja zao kwa nini kuishika Jumamosi. Wakana linnasara yaumul ahad, na manasara na wao wakashika Jumapili, wakasema hii Jumapili ni yetu, na wakatoa hoja zao kwa nini kuwa ni yao. Fajaa Allahu bina, Mtume asema Mwenyezi Mungu akatuleta sisi ummati Muhammad, fahadana Allahu liyaumil jumaa, Mwenyezi Mungu akatuongoza katika siku ya Ijumaa. Wao hawakuongozwa katika kule, sema adalla, huku asema fahadana, kule walipotezwa, huku akatuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia hii siku ya Ijumaa. Faja'ala aljum'ata wasabta wal ahada, Mwenyezi Mungu akajalia siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akajalia siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu akajalia siku ya Jumapili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyaeleza hayo akatwambia, wakadhalika hum tabaun lana, Mayahudi na Wanasara kama tulivyotangulia kuipata siku ya Ijumaa wao wasiipate, kwa vile vile wao watatufuata sisi katika kila njia, na sisi tuko mbele, wao wako nyuma yetu. Nahnu al-akhiruna min ahli dunya, sisi ni wa mwisho katika watu wa dunia. Wal awwaluna yawma al-qiyama, na sisi ni wa mwanzo kesho siku ya Kiyama. Tumechelewa kuja duniani, lakini kesho siku ya Kiyama tutakuwa sisi ummati Muhammad tuko mbele. Kesho siku ya Kiyama sisi ndio tutakaoongoza. Almaqdiyu lahum qabla alkhalaiqi. Kesho siku ya Kiyama sisi ummati Muhammad ndio tutakuwa wa kwanza kuhukumiwa kabla watu wote hawajahukumiwa. Kwanza tutahukumiwa sisi. Wajua siku ya Kiyama kutakuwa na vishindo, kutakuwa na utisho. Wewe angalia hapa duniani tu, mathalan ukenda polisi kuna watu wengi, utataka uingie mwanzo wewe uende zako. Ukenda hospitali foleni nyingi, utatafuta hata kuhonga honga kwanza uingie wewe, wengine wafanye nini? Wabakia. Ukenda migration foleni kubwa, utatafuta njia kwanza uwe na hasa ikiwa watu wamekutangulia wewe umekuja kabla yao. Lakini sisi kwa kuwa ni ummati Muhammad tumechelewa kuja, lakini kesho siku ya Kiyama ndio tutakuwa wa kwanza kuhukumiwa. Usitake kutangulia duniani, taka kutangulia kesho Kiyama. Wabuka fil urdi inda munqalabi dhawdi fa fil urdi fa fil audi tasbiqu al arja'u. Al-Imam al-Busiri akwambia kuwa kiguru katika kwenda, lakini kurudi wewe utakuwa wa kwanza ni wewe. Usingoje watu wafike pale ulipokoma, wewe rudi yako hapo tu.
Utarudi mbele. Lakini sisi tutafika kwanza na ndio tutahukumiwa kwanza kesho siku ya Kiyama, kwa baraka ya kuwa sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika khasais tulopatiwa sisi ummati Muhammad ni kuwa tumeipatiwa hii siku ya Ijumaa. Sasa tujiulize sisi ummati Muhammad, twaiheshimu siku ya Ijumaa? Twaitukuza siku ya Ijumaa? Twaithamini siku ya Ijumaa? Wazee waliotangulia kabla yetu, ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa walikuwa waacha makazi yao yote kwa kujua hii siku ni bora tumewekewa sisi ummati Muhammad. Kwa hivyo hatutaki kufanya lolote, sisi tuko katika Ijumaa. Bali tumeshuhudia baadhi ya wazee wetu na mababu zetu wakifika siku ya Ijumaa, mwenye duka lake hafungui, mwenye magari yake hayasafiri siku ya Ijumaa, mwenye kazi yake baharini, maboti, majahazi hayasafiri siku ya Ijumaa. Wanakwambia siku ya Ijumaa ni siku ya Idi ya Waislamu, kwa hivyo lazima tuheshimu. Na baadhi ya watu walikuwa na itikadi hasa, ukifanya lolote siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu hukutilia ukorofi. Mwenyezi Mungu hukutilia ukorofi. Ndio utaona siku ya Ijumaa walikuwa wakiheshimu misikiti. Siku ya Ijumaa ilikuwa haifungwi, kisha kuswaliwa alfajiri, msikiti uko wazi. Wataka ile fadhila, man raha fi saati alula, mwenye kwenda Ijumaa katika saa ya kwanza. Misikiti iko wazi, majumba yako wazi, watu wenye nguo zao wazivaa siku ya Ijumaa tu, siku nyingine hawazivai. Kwambia hii kanzu ni ya Ijumaa, hiki kishali ni cha Ijumaa, hiki kilemba ni cha Ijumaa. Bali kuna watu walikuwa wakitoka majumbani kwao kwenda Ijumaa lazima watukue mwavuli, sawa kuna jua, sawa kuna mvua. Wakwambia nini? Wakwambia wataka watu wajue kwa leo ni siku ya Ijumaa, ndio Ijumaa tu. Namna gani walikuwa wakiheshimu hii siku ya Ijumaa, heshima iliyokuwa kubwa. Wenye dua zao walikuwa wakiweka siku ya Ijumaa, wenye burda, wenye maulidi, wenye tawasuli, wenye kitu fulani ikiwekwa siku ya Ijumaa, mpaka imekuwa ni ada madarisi zetu zafungwa Alhamisi na Ijumaa. Jili siku ya Ijumaa ni siku kubwa, hakufai kusomeshwa. Siku ya Ijumaa ni siku ya watu kumuomba Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulimwengu umezunguka. Sasa imekuwa siku ya Ijumaa ndio siku ya kazi nyingi, na wanakuambia hao ni Waislamu. Ijumaa bwana ndio siku ya shughuli. Hata traffic jam waambia siku ya Ijumaa ndio nyingi zaidi, kwa ajili kazi nyingi zaidi. Sio kwa watu kutoka msikitini, kazi nyingi zaidi. Na utampata mtu kwambia, bwana mimi sitowahi kuswali Ijumaa, kazi zimenibana. Kazi zimekubana, huwezi kuswali Ijumaa. Tumeidharau hii siku ya Ijumaa, bali imefika hadi kwa kuwa sisi shughuli zetu siku hizi hatutaki tena kuzifanya siku ya Ijumaa. Siku tutakazo ima ni Sabti au ni Al-Ahad, ima siku ya Mayahudi au siku ya sio kwa tusifanye zote siku za Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini tusitukuze siku ya Ijumaa mpaka kama tunavyowaona Mayahudi wanavyotukuza siku yao Jumamosi? Mpaka leo Mayahudi Jumamosi hakufanywi kitu, wafungwa kila kitu, kwambia Sabato. Manaswara, utamwona mnaswara gani Jumapili afanya jambo lake? Hafanyi, wafungwa kila kitu. Tuenda kwa Mungu, wakwambia twaenda kuabudu, twaenda kanisani. Kwa nini na sisi Waislamu tusioneshe khera yetu, tukaonesha Uislamu wetu, tukasema na leo sisi siku ya Ijumaa ni siku yetu tuliopatiwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo siku ya leo sisi na sisi hatufanyi kitu, twaenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini tutaweza? Mungu atuwezeshe. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku bora, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akayaweka mambo ambayo kwamba hayako katika siku nyingine. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa. Alfajiri ni faradhi na alfajiri fadhila zake yajulikana, lakini alfajiri ya Ijumaa haifanani na alfajiri ya swala nyingine. Ujue utukufu wa siku ya Ijumaa. Alfajiri ya Ijumaa haifanani na alfajiri ya siku nyingine. Afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yauma aljumuati fi jamaati, bora ya swala kwa Mwenyezi Mungu ni swala ya asubuhi siku ya Ijumaa kwa jamaa. Leo ikiwa siku ya Ijumaa umeswala alfajiri kwa jamaa msikitini, basi wewe umepata afdalu salati inda Allahi, bora ya sala kwa Mwenyezi Mungu ni salatu subhi yauma aljumaati, lakini sharti fi jamaati, iwe umeswali kwa jamaa. Na katika fadhila yake ikaekewa sura zake maalumu husomwa. Alfajiri nyingine husomwa sura yoyote, ikawekwa Alif Lam Mim Sajda, ikawekwa Ad-Dahri, ikawekwa Aljumua au Munafiquna au Al-A'la au Al-Ghashia, ikawekwa sura zake maalumu zisomwe. Kisha kukawekwa salatul Jumua, ambao kwamba salatul Jumua ni swala fardhu aini ala kulli muslimi, ni faradhi ya lazima ya kila mmoja kwa Muislamu. Na mwenye kuacha Ijumaa, man taraka thalatha juma'in tahawunan taba Allahu ala qalbi, mwenye kuacha Jumatatu kwa madharau. Wewe ukaacha juma tu usende kuswali, juma ya kwanza ikapita, juma ya pili ikapita, juma ya tatu, na huku waidharau, Mwenyezi Mungu hukupiga muhuri katika moyo wako. Pigwa muhuri wewe, na muhuri kama huu ni muhuri ambao kwamba huwezi kuukata wala huwezi kuufuta kwa ajili hukuupiga wewe, umepigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusidharau salatul Jumaa. Mwenyezi Mungu akaweka katika siku ya Ijumaa kuwa kuna usaa. Katika Ijumaa kuna usaa, la yuwafiquha abdun muslimun yas'alu Allaha min khairi dunya wal akhirah illa a'tahu Allahu iyyahu. Kuna usaa katika siku ya Ijumaa ambao kwamba haiko katika masiku mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka saa kama hiyo, hakuna Muislamu yoyote atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri ya duniani na kheri ya akhira, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia kheri kama hiyo. Huwezi kupata katika siku nyingine. Siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kuoga. Kuoga ni usafi binadamu, na ufika wakati ukawa ni fardhi, lakini ghuslu yaumi aljumaati ni sunna, na baadhi ya ulama hukwambia ni wajib, ni lazima uoge siku ya Ijumaa. Wengine hukwambia ni sunna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, idha jaa ahadukumul jumuata falyaghtasil, mmoja wenu akija siku ya Ijumaa aoge. Katika fadhila ya siku ya Ijumaa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ulamai watuambia hakuna hadithi ilokuja amali ndogo thawabu nyingi kuliko hadithi ya siku ya Ijumaa. Sisi umati Muhammad tuna ubahati, Mtume ametuwekea mambo mengine, fanya kidogo Mwenyezi Mungu atakupa kingi, fanya kidogo Mwenyezi Mungu atakupa kingi. Hii katika fadhila ya ummati Muhammad. Lakini hakuna hadithi ambayo kwamba amali yake ni ndogo lakini fadhila yake ni kubwa zaidi kuliko hadithi ya Ijumaa. Hadithi gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambie katika hadithi yake, man ghassala waghtasala, mwenye kuosha na mwenye kuoga. Masala marefu haya, ha? Mwenye kuosha na mwenye kuoga. Wewe ukaoga na ukamjalia mwenzako na yeye aoge.
Na kuoga. Manake siku ya Ijumaa ukiwa na mke wako usipitishwe siku ya Ijumaa vituputupu, ukaacha ukapita tu hivi. Oga wewe, kisha mjale mwenzako naye afanye nini? Aoge. Man ghassala waghtasala wa bakara wabtakara, akareuka na akenda mapema msikitini, ukakenda mapema msikitini. Wamasha walam yarkab, na akatembea kwa mguu, asipande kipando chochote. Umeinuka ukaoga ukareuka ukenda msikitini kwa miguu yako. Wadana minal khatibi, na ukakurubia kutokana na khatibu. Walam yalghu, wala usilete mambo mabaya, maneno mabaya, vitendo vibaya, ukazungumza zungumza msikitini, ukashughulika shughulika msikitini, ukenda ukakaa na huku wamsikiza khatibu ya hutubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya mambo haya siku ya Ijumaa, ukaoga ukenda mapema msikitini, ukatembea kwa miguu yako, usipande, manake usipande gari wala usipande kipando chochote, ukakaa karibu na imamu kwa ile nafasi iliyokuweko, ukawa wamsikiza imamu kile anachokizungumza. Malipo yake wajua ni kitu gani? Kana lahu bikulli khatwatin, atakuwa huyu mwenye kuyafanya haya Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kila hatua moja. Sio ile kwenda hatua, wajua hatua, kila ukiinua mguu na ukainua mguu, kila hatua moja atakulipa amalu ajri sanatin siyamiha wa qiyamiha. Malipo yako utakayoyapata kila hatua moja utaandikiwa kama mwaka mzima umesimama usiku na mwaka mzima umefunga. Kila hatua moja, kila hatua moja utaandikiwa thawabu ya amali ya mwaka mzima kufunga na mwaka mzima kusimama usiku. Kweli mtu atasikia maneno kama haya kisha usitaharaki moyo wako ukaona hii ni ofa ambayo kwamba mimi nataka niikimbilie. Leo sisi ukisikia kwenye Airtel na Safaricom imetokea ofa, kuna GB fulani utapawa, hutolala usiku kama huo. Je, kuna ofa kubwa zaidi kuliko hii? Upawe kwa kila hatua moja. Sema umetembea hatua 10 wewe au hatua 100, miaka mingapi hiyo umepata wewe? Miaka 100 kwa kitu kidogo tu ambacho kwamba, lakini na masharti. Usingoje min baladina hadha khasa. Khatibu hajapanda, wengine ulizana khatibu hajapanda, hajapanda, basi bado kidogo. Thawabu kama hizo umezikosa, wasubiri wakati wa mwisho kisha upige mayowe, inna Allaha ma'as sabirina. Ni wewe basi. Ino masharti yake. Lakini wale wazee wetu wa zamani waloyajua masharti kama haya na waloyajua fadhila kama hizi ambazo kwamba zimewekwa kwa mwenye kuhudhuria siku ya Ijumaa, ndio utawaona aliko mapema misikiti imejaa. Ukipita msikitini utasikia husoma Qurani, huleta dhikri, huyu humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakwambia siku sita zote ni za kazi, lakini siku hii moja ya Ijumaa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie tuifahamu fadhila ya siku ya Ijumaa. Na bado kuna mambo mingi siku ya Ijumaa yako hayapo katika siku nyingine. Mtume asema khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yaumul jumaa, siku bora iliyochomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Hizi katika siku zote siku ya Ijumaa hushinda siku za Eid, ni bora kuliko siku yoyote ambayo kwamba imetokewa Ijumaa na jua. Siku ya Ijumaa ni bora zaidi. Kwa hivyo ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujaribuni siku ya Ijumaa, tujue hii siku tumepatiwa sisi. Mwenyezi Mungu ametusikitikia kwa baraka ya Mtume Muhammad, ametupatia hii siku ya Ijumaa. Kwa hivyo sisi tutaiheshimu vipi hii siku ya Ijumaa? Tutaitukuza vipi siku hii ya Ijumaa? Na kuitukuza siku ya Ijumaa sio kuwa wewe utaiheshimu siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa itakunufaisha wewe, ni faida kwako, ni manufaa.
Kuiheshimu siku ya Ijumaa na wenye kuitukuza siku ya Ijumaa na wenye kuleta adhkari katika siku ya Ijumaa na wenye kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, na tusikose kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Ukisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu hukupa nuru katika wiki mzima. Nyumbani kwako hakupotei moto, nyumba mzima nuru, nuru ya moyo, si nuru hii, nuru ya moyo wiki mzima unakuwa nayo, huwa ni kama umeweka chaja katika moyo wako. Kwa hivyo tusikose kufanya mambo ya kheri siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Twashukuru Ustadh Muhammad kutupatia fursa kama hii, ikiwa ni ya kheri basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa tumekata ule utamu